Mashujaa versus Azam FC. Bwana, Azam amekuwa na wimbo lole katika viwanja vya ugenini hasa mikoani dhidi ya hizi timu ndogo, kuna namna anapata shida zaidi. Mchezo dhidi ya Tanzania Prisons uliofanyika kule Mbeya Sokoine, unaona akuondoka na alama tatu alipotoa sare, tena sare yenyewe ni tasa, tunasema suluhu.
Mbeya Sokoine. Ndio.
Lakini jana pia akamaliza tena kwa suluhu. Nini maoni yako kuhusiana na Azam FC katika hizi mbio za ubingwa? Wakubwa wanadondosha alama, lakini bado na yeye anaendelea tena kudondosha alama.
Mimi Azam kwangu ni timu ya tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC. I'm sorry siwavunjie heshima kwa sababu nafikiri ile mentality yao ndo iko hivyo kwamba wao wamewaachia farasi wawili Simba na Yanga kwenye kugombea ubingwa. Na ukitaka uamini kama unataka ubingwa kweli au ukitaka yani upate ubingwa NBC Premier League, viwanja vya mikoani ni moja kati ya viwanja vya kuchukua alama tatu. Siwavunjii heshima wapinzani ambao wanakutana nao Azam, lakini Azam miaka yote wimbo nimekuwa ni ule ule. Kwa hiyo wameshindwa kutibu tatizo, ninaweza nikasema. Wao wameshindwa kutibu tatizo, inaonekana wao wanafurahia zaidi kupata matokeo katika kiwanja chao cha Azam Complex, na asilimia kubwa sana inavyoonekana Azam FC wanapata alama tatu nyingi wakiwa katika kiwanja chao cha nyumbani. Ugenini wamekuwa ni kama yani wakiokota okota au wakidonoa donoa. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo inahitaji kujitafuta, inahitaji kujitathmini kama kweli inahitaji ubingwa, kwamba tunakosea wapi kwenye viwanja vya ugenini, tunahitaji tuweje, mentality yetu ya kugombea ubingwa inatakiwa iweje. Sasa ukiangalia hizi timu za mapacha Kariakoo wakienda kwenye viwanja vya mikoani, asilimia kubwa huwa wanabeba alama. Ni mara chache sana kudondosha alama mbili au kudondosha alama zote tatu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa Azam FC wao mentality yao labda ni kwenye haya makombe mengine, hapo ninaweza nikawaelewa, ila kwenye Premier League huku yani wao wako tayari kuachia farasi wawili, ila wanaweza tu wakawasimamisha hawa mapacha ya Kariakoo kwenye mechi moja. Yani kwenye hizi mechi mbili wanazokutana, kuna mechi moja lazima wafanye kitu kwa ajili ya kuwasimamisha.
Ndio. Okay, hayo ni maoni ya Charles Mpunga kuhusiana na game ya Mashujaa dhidi ya Azam FC iliyofanyika jana kule Lake Tanganyika. Lakini tugusie pia mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club uliofanyika pale CCM Kirumba. Eh bwana, napo pia mechi ikamalizika kwa sare ya 1-1. Simba anaanza kufunga goli, lakini pia Pamba Jiji wanakuja wanasawazisha. Goli likifungwa na Anicet Oura, then goli la pili linafungwa na James Mwashinga. Eh bwana, hebu tupe kidogo tathmini kwenye mchezo huo ulikuwaje na kipi ambacho uliona labda Mwalimu Francis Baraza alikifanya, lakini na kitu gani ambacho labda Mwalimu Steve Barker alikifanya au kuna kitu ambacho kilikosekana?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri sana, ukiondoa hizo mbinu za walimu, mchezo ulikuwa mzuri sana Winston Josiah. Kwa nini? Kwa sababu Pamba walikuwa wanazuia na mabeki watatu. Alafu katikati pale kuna wachezaji watano, mbele pale kuna wachezaji wawili na mmoja akifanya nini, akimalizia, ambaye ni Matthew Tegesi Momanyi. Lakini nilipenda ile kazi ya Michael Samamba katikati katika, yani kama kiungo wa ulinzi, captain mwenyewe.
Captain, yeah.
Kuna muda nilipenda sana mwalimu Francis Baraza alivyokuwa akiwatumia wale wachezaji wa Pamba, the way wakiwa wana mpira na the way wakiwa hawana mpira.
Yeah.
Unajua kabla ya kuingia Eshihanda, James Mwashinga ni kama alikuwa anasogea nyuma kuongeza ulinzi zaidi.
Yeah, alicheza kama kitasa pamoja na Mangalo, yeah.
Cheza kama kitasa. Umeona, akawa akicheza kama left center back. Lakini angalia Eshianda alivyoingia na Michael Samamba kutoka. Kwa hiyo James Mwashinga ikabidi asogee mpaka katikati mwa kiwanja.
Yeah.
Kitu ambacho nakiona kililipa, lakini sio sana, kwa sababu mimi nilikuwa nina enjoy sana Michael Samamba alivyokuwa akikabiliana na kina Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma. Fanya kazi kubwa sana, lakini ndio hivyo labda mwalimu alihofia labda kupoteza mchezo kabisa, na ndio maana akaamua ongeze mlinzi asilia ambaye alikuwa majeruhi. Lakini speaking of the goal la kwanza kwa upande wa Simba Sports Club, angalia Alassane Kante alivyopiga pasi moja kuvunja mistari miwili ya Pamba Jiji. Angalia ile mikimbio ya Elie Mpanzu.
Yeah.
Yaani kabla hajapiga mpira alishamuona Anicet Oura yuko wapi. Kwa hiyo pale unasema tu kwamba aliyetoa pasi ya mwisho naye amefanya nini? Amefunga. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana. Ile inaonekana ilifanyiwa mazoezi Kwa muda mrefu sana kwamba hawa tukikutana mpinzani ambaye anatumia back 3, kwamba wakipanda zaidi, sisi tukiupata mpira kwenye quick transition, kwanza tupige pasi kwa mchezaji ambaye labda ana kasi ya ajabu na anaweza akafika golini kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kuna wachezaji tukiupata ule mpira, wachezaji wawili mpaka wachezaji watatu watakimbia nyuma ya migongo ya walinzi wa timu pinzani. Ndicho walichokifanya Mpanzu alivyopigiwa mpira, unaona kabisa Anicet Oura anajongea taratibu taratibu na mwisho wa siku anafunga. Lakini angalia sasa goli ambalo Pamba Jiji wamelifunga. Mimi naweza nikasema ile ni tactic ya namna ya kupiga mipira iliyokufa, na jina lako la utani ni the dead ball specialist. Nafikiri ile utatupa elimu kidogo ni mbinu gani imetumika kwamba Jibri Kasari amepanga ukuta wake vizuri, lakini yani kuna wale wachezaji wa Pamba, Matthew Tegisi Momanyi ndo kwa mtazamo wetu ni kama ndo alikuwa anaonekana anaenda kupiga ule mpira, lakini angalia James Mwashinga alivyopiga ule mpira, kuna wachezaji
Sio kwamba ule mpira ulivyopigwa ni kama ule ukuta ambao umeweka Jibril Kasari, mpira ulipenyeza pale pale katikati na hakutumia ile mbinu ya kuvusha mpira kama ufundi kwamba kama tunavyoona watu wengine ambao wakipiga kwamba lazima uvuke.
Kwani kuvusha
Lakini yeye aliamua upige katikati, lakini angalia baada ya kupiga katikati ni kama ule ukuta uliukwepa ule mpira.
Na ndio maana nikasema hivi,
Hauoni kwamba kuna mistake ilianzia pale?
Mistake ilianzia ukutani labda kutokana na kasi ya mpira. Lakini kuniambia golikipa kama ni mbovu amekosea hapo ni hapana, kwa sababu ile ilitakiwa ile jukumu mama la nini la ukuta kwanza kuzuia ule mpira usiende.
Lakini baadaye Mpunga, kwamba baada ya mpira kuvuka tena kwenye ule ukuta baada ya kukwepa wale ukuta ambao ulikuwa umeweka au wachezaji walikuwa wamewekwa pale, lakini utaangalia kwenye upande mpira ulipoenda ndio upande ambapo palikuwepo Jibril Kasari, maana yake mpira bado pia alikuwa na ufesi yeye anauona, afu ulikuwa bado pia upo kwenye level yake ile ile, sio kwamba ulikuwa ni mpira ambao labda unaenda juu labda ata dive, ulikuwa pale pale. Unaizungumzaje nayo pia kwamba hakuna mistake ambayo alianza kwanza kufanya wachezaji kwenye ukuta wake, then baadaye Kasari mwenyewe akafuata kwa mistake yake mwenyewe?
Kasi ya mpira na nguvu yake ilikuwa ni kubwa sana. Na umeona hata yani ni kama aliugusa, lakini bado umefanya nini? Kwa hiyo it means kwamba ule mpira ulikuwa ni mzito sana kwake.